BOG TV Online, kuwa halisi.
Amwewe. Nilikanyaga maji yakatimua vumbi. Afula Talatei. Banjiman hapa, nafikiri mnanifahamu vizuri wa Tanzania wote, lakini pia dunia kwa ujumla. Ni mtu ambaye anapambania haso ambazo natakiwa kila mmoja pia apambanie kwa kila siku, every day for everyone people. Nafikiri leo niko hapa, kuna kitu kizuri sana nataka nikupatie, na kwanza nashukuru Mungu akaniwezesha kufika maeneo moja amazing like this one. You can see this one, like it's very good and amazing. Yeah. Unajua, kwanza leo nina zawadi kubwa sana kwa upcoming artists ama wale underground ambao wanachipukia, wanatamani kufikia level fulani ambayo watu wengine wapo. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwafariji watu hawa. Leo nitaanza na maproducer ambao wana tabia sio nzuri kwa wasanii wadogo. Unajua msanii mdogo nilivyochunguza mimi kwa upande wangu kama producer pia, nimegundua ni mtu ambaye ni wa muhimu na inatakiwa athaminiwe sana, kwa sababu ana vitu fulani hivi ambavyo anavifanya tofauti na superstar. Unajua, sijui kwa nini anafanya hivi vitu, si kwa sababu anatafuta kutoka, sio sababu anatafuta nini, kwa sababu sielewagi. Yani unakuta upcoming artist hata kama akienda studio anakuwa ndo mtoaji pekee wa pesa kubwa, hata kama kimalipo ya pale studio. Lakini unakuta ma superstars wengi wamekuwa sio watoaji wazuri wa pesa pale, na unakuta cha ajabu sasa ambacho kinakuja kushangaza watu ndio wanaofanyiwa kazi vizuri ama wanaopewa support kubwa, wanapewa push. Unakuta producer inatia hasira sana, anafanya kazi na upcoming artist ambaye pengine katoa pesa ambayo kwake yeye ni kubwa, hata kama yeye kwake producer anaona ni ndogo, na pengine hata superstar umpagi hiyo pesa pale studio. End of the day unakuta yule upcoming artist amefanyiwa kazi na mwisho wa siku kazi yake anakabidhiwa yule msanii, anaanza kuipush mwenyewe bila support ya yule producer, bila support yoyote ya studio aliyofanya kazi. Inakatisha tamaa na inamrudisha, inamfanya upcoming artist asitamani kusonga mbele kwa kile ambacho anatamani kukifanya. Kwa hiyo tujaribu kufanya kazi kama tunavyowafanyia watu wengine. Tufanye kazi kwa haki sawa. Hii itafanya msanii muziki pia uweze kusonga mbele, lakini pia msanii mdogo aweze kupata hamasa na kuweza kujua kwamba anakwenda wapi. Kwa sababu unakuta producer amefanya kazi ya msanii, end of the day hata posters, ile cover ya msanii haiposti kwenye akaunti yake ya Instagram labda, ni kitu ambacho kinatia maudhi kweli. Lakini unakuta akifanya kazi ya superstar, yani muda huo ata create, atafanya kila mbinu poster zitengenezwe na ataiposti na ataizungumzia, lakini kazi ya upcoming ambaye pengine kamlipa hata pesa, maskini wa Mungu, amfanyii hicho kitu, kitu ambayo mimi kama mimi sijisikii vizuri. Sasa superstar ni kwamba wewe producer unafanya kazi bure ya superstar, halipagi hela ma superstar kiurahisi. Sizungumzi kwa ubaya, ujue hiyo ipo. Maproducer zangu nafikiri kama tunakuwa tunaelewana hapo. Masuperstar sio walipaji wazuri wa pesa. Au shangaa producer mfano kafanya ngoma ya superstar na pengine yule superstar mpaka kufika kwenye studio yake alimlipa yeye nauli. Si unaelewa vizuri? Underground hicho kitu afanyiwi. Why? Unajua najisikia vibaya sana. Upcoming artist, unajua anakuja kwako, anatoa pesa, unampangia unayotaka wewe, anailipa ile pesa, na mwisho wa siku ngoma yake unaifanya kwa kawaida sana, cha kwanza. Cha pili, humsupport, hata kama utafanya vizuri lakini bado humsupport. Unajua ngoma inaisha hapo, upcoming artist anaanza kuhangaikia artwork cover, unajua post cover ile anaipata namna ukiposti hata kwenye page yako, post Instagram, producer utaki kufanya hivyo, why? Lakini ngoma ya superstar akija kwako hajakupa pesa, hajafanya chochote, yani hiyo nakwambia utahangaikia, utaisukuma kila kule, sio utafuta sifa, sio unataka nini, hata sielewagi. By the way, tafute haki, tafute ile, kwa sababu unajua riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimtendea haki upcoming au mtu yote ukifanya haki, utalipwa kulingana na kile unachokifanya. Seriously. Hiyo mimi sijaipenda sana. Upcoming artists na msituke. Lakini pia niwasanue kitu kidogo wasanii wadogo. Na washauri pia, wengi wao wamekuwa mjui. Kupata fursa kufanya kazi na producer mkubwa, usishangilie sana. Angalia ile fursa imekuja kuja vipi. Kama umejitoa kwa pesa yako ukatoa ukamlipa producer mkubwa kufanyia kazi, hiyo ni sana bure. Bora ukaenda kumpa producer wa chini ambaye hajawahi kupata hiyo pesa, ukamlipa ile pesa, akashangilia, akafanya kwa nguvu zote, akakusupport. Maproducer wa chini automatically wana hiyo tabia ujue. Wana tabia ya kusupport kazi ya msanii yoyote ambaye amefanyia kazi, kwa sababu wanakuwa hawajadharauliana na ndio uwezo wake unakuwa uko pale. Unaelewa vizuri? Lakini maproducer wakubwa wana tabia moja, anakufanyia kazi, anakuchukulia kama vile mdogo vile vile, na hela yake wewe umeipata kwa shida. Yaani haikuwa easy kuipata ile pesa. Umeitafuta kwa shida, kwa jasho kubwa ambako unaipata ile pesa ni ndogo kwako, lakini kwa kubwa sana. Yeye kwake ukishampelekea pale anachukulia kama ndo hela ndogo ya mwisho. Kwa hiyo lazima atakuweka wa mwisho tu.
Mwisho wa siku atathamini wale wanaotoa pesa kwa kidogo, kiwango kikubwa. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni sababu. Madhara mengine ambayo utayapata msanii ukienda kufanya kazi studio kubwa ni kwamba unakosa ile uhuru. Unakosa uhuru, unajua, unakosa ile freedom ya kufanya naye kazi mshikaji, kwa sababu unaogopa kujielezea. I believe, kwa mimi naamini katika unique ya mtu. Unajua kila mtu naamini kwamba ana unique yake. Sasa unique ya mtu ndiyo pia uwaga unaweza usipende wewe, lakini kapendwa na watu wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo msanii kama ukienda studio ukabadilisha unique yako, ina maana utatumia unique ya producer ambaye ameizoea yeye ya kwake. Kama kashinda mpaka pale umeenda hajatoka, ina maana tena unaenda kutumia kwake. Kataa. Mwambie bwana, nimekuja na idea yangu, naomba nifanye kazi yangu kama ilivyo, nibadilishe kiaina kiufundi kwamba ninyooshe sehemu, lakini sio nibadilishe idea kwa ujumla. Lakini mkienda kufanya studio kubwa, hicho kitu mnakosa, kwa sababu mnakosa sauti. Maproducer wanakuwa wana nafasi fulani na anatumia ile umaarufu wake kwamba anaona kwamba mimi bwana nishagonga ngoma ya fulani, nishagonga ngoma ya fulani, kwa lazima nisikilizwe tu. Anakwambia nisikilize mimi ninavyotaka, fanya kazi. Sasa unafanya anavyotaka yeye na ile kazi imeshatoka kusupport vile vile. Inakuwa inatia hasira sana kwa wasanii wadogo. Hiyo nimetoka. Msanii mchanga, elewa kwamba wapi sahihi kwako kwa sasa hivi. Banjiman nimekusanua hivyo. Bwana, nyingine nakuja kwa presenter, ma DJ presenter, lakini pia nizungumzie kama watangazaji wa media mbalimbali ambao wanajaribu kutambulisha kazi za masuper za wasanii mbalimbali, ma upcoming artist. Ma DJ, kuna kitu ambacho mnafeli kitu kidogo sana, unajua. Mmekuwa mkithamini sana kazi za, na hii hapa leo nitaizungumzia kiundani zaidi kwa sababu ma DJ mnakuwa mkipenda sana kazi za masuperstar, lakini sio kazi za upcoming artist. Ila mwisho wa siku mtambue kwamba hata mashabiki nao huku mtaani wameshamchoka mtu. Kama yani kila siku kila dakika tunamsikiliza mtu fulani, tunamsikiliza mtu fulani ambaye kila siku tunamsikia kwenye media. Shabiki anatamani apate kitu kipya, ujue. Kitu kipya kinatoka wapi? Kwa mtu mpya. Kiamini hivyo nawaambia ni ma DJ presenter, kwa sababu unavyokuwa, lakini pia ile tabia ambayo ipo kwa producers ya kuchukulia poa kazi za upcoming artist, na ndiyo tabia ambayo wanao ma DJ wengi, unakuta wana tabia hiyo, wanaweza wakapokea kazi ya msanii, yani hamfanyii interview msanii kwenye media, wala hampigii interview msanii kwenye media, yani hampigii ngoma yake kwenye media kama hajapewa chochote. Lakini ngoma leo aachie Harmonize hapa, aachie Diamond hapa, aachie Alikiba hapa, aachie nani hapa, unaona, unakuta yani ile ngoma yani kwanza yeye ndo anaitafuta ujue, alafu anaicheza. Yani sio anatafuta sifa kwamba aonekane amepiga ngoma na yeye ile ngoma mpya ameichukua haraka haraka. Lakini kuna ngoma nyingi mpya na upcoming wanafanya vizuri, hawazaki wakitaka kuchukua ngoma za yani ma DJ presenter, tabia zao kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya, ngoma ya upcoming artist yoyote haipigwi media kama hajalipia pesa. Amini hivyo nakwambia. Kama uamini, chunguza. Ingia kwenye mabloggers, unakuta kuna ngoma kibao sana za ma upcoming artist. Hizi ngoma ukuwahi kuzisikia hata siku moja kwenye media? Unajua media hata moja. That's why. Kwa sababu ukiona kuna interview umeisikia radio, interview ya msanii mchanga umesikia radio, amini kwamba msanii mchanga kaumia pale, kuna pesa kaitoa. Seriously. Lakini kuna wasanii ma superstar wakubwa mpaka wanalipiwa nauli waende kufanya interview radio. Unafikiri kwa nini? Hii sasa inakuwa ni ile kipengele ambacho sio cha haki. Alafu msanii mchanga na akichukua anataka akapangia, bwana, toa shilingi kadhaa, ile pesa yenyewe pengine asitimize kuipata, unajua. Alafu mwisho wa siku atalaumiwa, atatoa kwa uwezo wake atakaoweza yeye. Atalaumiwa, interview itaenda kibabe, mambo yatakuwa ni sivyo. Yani msanii utafikiri yani sio kafanya nini, lakini kuna ngoma anazifanya mpaka msanii yani DJ anapigia simu wasanii, bwana njoo ufanye interview, njoo ufanye interview mwanangu, ulitisha hata kwenye ngoma hii hapa. Ile pale inakuwa sio fair ujue. Hata mimi hujachukua, lakini kwa upcoming anajitoa chochote kitu ambacho anakupatia, unajua. Fikiria kwanza, ni mtu ambaye hajui chochote, muziki wake hajamuingiza chochote, amejitoa kwa hali yoyote, amefanikisha swala hilo. Bwana DJ presenter, tutasameheana kwa hilo kwa sababu naona mimi nimefanya kazi pia kwenye media mbalimbali tofauti tofauti, nimekutana na vitu hivyo, sijapenda sana. Tusiwe hivyo, jaribu kusupport kazi kwa haki moja. Jambo la pili nafikiri nije kwa ma bloggers. Unajua ma bloggers wengi mmekuwa mna tabia ambayo pia sio nzuri sana. Mimi siamini kabisa kwamba kuna mtu wa blog ambaye yani kazi ya Harmonize au ya msanii wote mtu mkubwa inatoka leo, yani dakika hizi sekunde hizi, yani kama dakika 10 hivi. Siamini kama kweli ule muda waga anakuwa ameshalipia kwenye bloggers zote wapandishe ngoma yake. Siamini hicho kitu. Naamini kabisa kwamba kuna namna fulani waga mnafanya tu.
Hebu mniambieni mabloggers kwamba zile ngoma ambazo kama mnashare sana link zile, waga mnakuwa mmelipa pesa kweli? Kwani wa kweli kwa hilo. Kwa nini ngoma za underground mpandishi? Yaani hakuna blogger anaweza kupandisha ngoma underground bila pesa. Na kwa benu kweli. Hakuna blogger anaweza kupandisha ngoma yake ya underground bila pesa. Na pengine msanii underground anaweza kujitoa kweli akatoa pesa yake ili apandishe ngoma yake kwenye blog ili ngoma iende. Mwisho wa siku ngoma yake yule blogger, msimamizi wa blogger haisimamii ngoma ile, link ikatembea wakashare labda kwenye magrupu ya WhatsApp wapi, hawashare. Unaona tu na yani umetoka kulipia sasa hivi upo kwenye group ya hiyo blogger uliochangia pesa. Atatuma ile link kwenye group mara moja tu. Kitakachofuata ni ngoma ya Harmonize kila sekunde, kila dakika ngoma ya Diamond, ngoma ya Alikiba, ngoma ya nani, unajua? Inaboa. Wale watu hawajamlipa pesa, mimi hivyo nakwambia ukweli. Lakini unakuta upcoming kajitoa kwa uwezo wake, akatoa pesa, ngoma yake iende. Hafanyi kitu hicho kabisa. Blogger hafanyi kitu hicho kabisa. Anaachana na hiyo kitu, alafu anafanya kazi zingine. Hiyo inakuwa haipendezi kwenye life la haki ambayo tunataka iende. Hii bwana, nafikiri inaweza ikawa imewasanua watu wengi sana. Imewasanua watu wengi sana. Lakini pia tabia za, unajua mimi niwashauri kitu kimoja na bloggers. Msikatishe tamaa wasanii wadogo wanaojaribu kupambania. Kwanza mimi nakwambia kitu kimoja, unapomfanyia ubaya msanii mdogo ndivyo unamtia hasira afanye kitu cha ajabu, na kesho na kesho kutwa uje umshangae. Alafu wasanii ni watu wanaokumbuka sana, nakwambia ukweli. Amini hivyo. Kama ukubali, chunguze Diamond Platnumz. Mpaka kesho kuna nadhani kuna sehemu naona ana bifu nao, kama ana bifu fulani hivi, yani hawaelewani, unajua. Unajua ile bifu imetoka wapi? Kitambo sana. Anakumbuka aliumizwa wapi? Unajua? Anakumbuka aliumizwa wapi? Imemtia hasira yeye mpaka akajiingiza kwenye haso zipi ili apate pesa. Unajua mtu anakutia hasira ambako unaamua kuingia sehemu ambako hapastahili kuingia. Ibali tu yani muoneshane tu uwezo kwamba da jamaa nimemwambia hivi jamaa kani block. Mamba nimetaka yani mimi najitoa naomba support, ameniomba nimtoe kitu fulani, nimeshindwa kumtoa. Ameona mimi ni mjinga, pumbavu fulani, wasumbufu fulani. Hujamsumbua, hujamtukana, anakublock. Hiyo inaleta inakuwa sio fair. Je, mwamba? Ya dakika sifuri nitakuwa hapo mtu wangu. Ah, very sorry sana. Nakuja sasa hivi hapo. Nakuja sasa hivi hapo. Poa, ngoja kwanza niwaelimishe kwanza watu huku manake. Poa poa. Naona? Sio fair. Niite Banjiman. Banjiman, wengine wanapenda kuniita Simba Mtoto, bado hajakosea. Nafikiri unaweza kunifollow katika mtandao wa kijamii kupitia Instagram yangu, ina trend vizuri kabisa, iko poa sana. Natumia Banjiman Official, yani unganisha hilo neno Banjiman Official utanipata pale, ama Simba Mtoto. Nasomeka hivyo mzee. Mimi ni mwanao sana kwenye haso za sanaa na deal na mimi nina kampuni yangu ambayo ni BOG Production ambayo ina deal na mambo mengi, audio production, video production, photographers, vitu kibao. Kwa hiyo unaweza ukanicheki hata kwa namba yangu tu 0688 18 41 91. Hiyo itakuwa poa sana ukinicheki mara moja fresh. Lakini pia tusomane Instagram kwa sababu ndio sehemu muhimu. Lakini pia BOG TV online hii hapa nitakuwa nakuonyesha update kama hizi ambazo ninafundisha na naelimisha na nakufungua akili wewe ambaye unahisi kupotea potea, unajua. Kwa sababu huwezi kunyanyasika upcoming arts, basi jaribu unajua nguvu yako wewe, kile kipaji ulicho nacho kwa kukutoa wewe sio fulani. Yaani wewe Mungu ndiye alishakupangia kwamba utakuja kuwa nani. Sio kwamba DJ fulani akikubania wewe utashindwa kufika unapotaka wewe, utafika tu. Serious. Na amini maneno yangu nakwambia. Mimi hapa leo nazungumza hivi, nimejiamini nini? Nimepanga kukosana na ma DJ presenter, nimepanga kukosana na ma bloggers, nimepanga kukosana na ma producer wenzangu. Mimi sitafanya hizo kazi. Kwa nini nimejiamini nikasema? Kwa sababu naamini mafanikio yangu mimi ndo ninayo. Unaelewa? Mungu mimi, mafanikio yangu mimi ni mimi na Mungu. Si unaelewa vizuri? Hakuna kuzuia. Mimi nimezungumza hivi, kuna watu wengi watanichukia, alafu anatokea mtu hapa. Unajua mimi nimeongea hivi, kuna watu wengi watachukia, alafu anatokea damu anakuambia bwana dogo, uliongea fact sana siku ile, nilipenda. Njoo tufanye kazi hapa. Utajisikiaje? Sijui unaelewa vizuri. Utajisikiaje? Kwa hiyo unaweza kachukia wewe, lakini mafanikio, yani unapofunguka ndivyo mtu anavyokuelewa vizuri kuliko kujibana bana. Upcoming artists mnatamani mnafanywa interview kwenye media, nasikia bwana tupe changamoto unazopata unafanya kazi na producer, hamsemi. Mnaogopa nini? Funguka. Producer alifanya kitu ambacho kupenda, ongea ili watu wajue unaongea kitu gani, unakwama wapi, wakusaidie. Unaweza kusema hapa radio kwa sababu bwana mimi bwana Changamoto ambazo nazipata mimi bwana, nipo kwa studio pale, producer kwa ananinyima uhuru, imeenda ngoma yangu, kaibadilisha kataka ifanye anavyotaka yeye. Nimetoa pesa yangu, hajafanyia promotion, nimefanya hivi, hajafanya hivi. Mimi nijisikia vibaya. Changamoto kwako hiyo. Umeongea vile tu unataka unatoa namba za simu mwishoni, mtu anapiga simu. Dogo ni kusikia radio. Uongozi pengine wa WCB. Ni kusikia radio unaongea, umeongea fact sana, umeongea kwa real sana, kwa humble sana. Sijapendezwa na kile ambacho umefanyiwa. Nimekuonea huruma. Njoo tufanye kazi sehemu fulani. Umeona baraka hizo. Kwa sababu usipofunguka huwezi kupata. Banjiman himself, I'm only way in the world.